Ndio.
Ile ndo map.
Ndio.
Unapoambiwa map maana yake ni ramani ya dunia.
Rudi nyuma kidogo hapo.
Ramani ya dunia imetengenezwa na Yanga.
Rudi Baka, rudi Jobu.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Wakati tumeweka viungo watu watatu ambao ndo kwenye ligi kwa sasa ndo kiboko yao. Unaona leo Maxi Mpia Nzengeli kaingia chuma ni kambani mara mbili. Stephane Aziz Ki anafunga na assist. Si unanielewa? Pacome Zouzoua ndo hatari kabisa, man of the match kwenye mechi ya leo. Mavala kwenye mpira leo nikitaka kuanza kuongea taktikali sana utaniumiza kifua.
Leo bosi, leo utakiwa sana.
Leo nitabulele ra, kesho nitafuteni mna kila mtu kwa muda wake.
Kujieleza.
Bado kidogo Aishi Manula alikuwa bench kidogo.
Leo utakiwi kunani sana.
Umemwonaje?
Waliataka wenyewe, tuliwaambia mwekeni Salimu wale 10, wamemweka Manula, amepunguza idadi ya magoli.
Yule si Air Manula. Yule Air yule ni Air.
Manula kaja kupunguza, wewe kipindi cha kwanza zimekula nguzo, kipa anacheza. Yule kaja kupunguza idadi ya magoli, lakini angekaule Ali Salimu 10.
Ingekuwa 7 pale. 7 10.
10. Na sisi tumekamia, niliwaambieni Engineer Hersi Said huwa tuna madeni naye mengi. Tunamdai uwanja, tulikuwa tunamdai makombe, makombe kashatugeia, tulikuwa tunamdai kipigo kikubwa kwa mnyama, tayari kashatugeia kipigo kikubwa.
Tayari. Sababu leo kaka usiongee sana.
Si umenielewa? Kitu ambacho engineer amebakiza kutugaia uwanja aende peponi.
Leo utachoka, usiongee sana.
Basi hana lingine. Engineer akijenga uwanja wa Yanga, yani pepo inamuhusu.
Anaenda weponi.
Pepo. GSM asante sana.
Godi. Godi. Ile tambo za timu bora Afrika, mcheza African Football League.
Sasa wewe unabisha, wewe utabisha tena.
Lakini mechi moja.
Haya, Yanga iko kwenye timu bora 10 zinazogombania kinyang'anyiro cha timu bora Afrika. Wao wamo. Wamecheza na timu bora na bado kuna kipigo kingine wiki ijayo kinakuja. Wewe mimi nakwambiaje? Azam waelekewa milioni 500 na bosi wao. Wakafungwa na Yanga. Baada ya kumaliza kucheza na Yanga wakaenda kufungwa na Namungo. Madunduka wanatoka hapa na kucheza na Namungo. Watakula chuma. Alafu wanakutana Azam na Madunduka. Wanakula tena chuma. Si ndio mabingwa nchi?
Mbona kama unavyozungumza kama ubingwa ndo basi wao.
Sisi ndo. Sasa wewe unaongea nini?
Ndo basi hiyo, ndo basi.
Wewe unaongea nini? Subiri raundi ya pili uone ninavyompiga nyingi.
Na yule kocha wao sijui kama watu waachwa huyo.
Hapa ndo wamekabidhiwa uwanja, kila kitu wametumia wao. Walitegemea mvua. Mimi niliwaambia sio mvua tu ya kawaida. Hata ikinyesha mvua ya mawe hawatoki. Nilikuwa nawaambia hawatoki.
Godi, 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 uliniambia zaidi ya mara tatu mnampiga.
Nani kakwambia hawatoki?
Angalizo.
Wewe umeona?
Angalizo.
Haujaona?
Angalizo.
Angalizo.
Mpitie Temeke hospitali mkajue ya mabwana hali zao. Angalizo, mwende Temeke hospitali
Kweli. Wapo wengi sana,
Tahadhari hizo.
mkaangalie hali zao.
wapo wengi sana. Wapo wengi sana wamezimia.
Unasikia habari hiyo?
Wapo wengi sana wamezimia.
Kwa hali ilivyo uwanja umetitima. Mabala, naomba nikapumzike.
Godi,
Naomba nikapumzike.
Mimi naomba kuuliza tu mgeni rasmi ni vipi?
Godi, maliza kidogo Godi.
Naomba nikapumzike.
Godi.
Sauti imeondoka, naomba nikapumzike ndugu.
Jamani, mgeni rasmi ni wao vipi?
Ricky Madini.
Mimi nauliza.
Kaka.
Mchezaji wako bora Godi.
Wa leo Pacome Zouzoua, nimesema Max kacheza vizuri kaingia kambani.
Pacome jamani hapo. Pacome, Pacome. Lakini tunaomba Pacome.
Lakini kwa namna ambavyo Pacome amecheza, sio tu niliwaambieni, anayesema Chama anajua mpira hajamuona Pacome.
Pacome. Pacome on top.
Leo wamekuja na mashabiki wao hapa, wamemshuhudia Pacome Zouzoua.
Anayesema kwamba wana ukuta wa Yeriko, anayesema kwamba alikuwa na ukuta wa Yeriko.
Wakaulizane kati ya Pacome na huyo mtu wao Chama, nani mtu? Nani anajua boli? Pacome ni quality ambayo imeletwa. Yaani sisi tulilingiwa na kitoto kidogo kutoka Zanzibar, tumeenda kutafuta madini ya mbali.
Oyo, tabulele.
Godi, JKT na KMC walikuwa wanasema umeuza mechi. Wao unawaambia wazungumze nini sasa?
Hawa nao wameuza mechi kama walivyouza KMC, kama walivyouza wale wengine, sijui wale Asas ya Djibouti.
Asasi.
Haya, Asas ya Djibouti na Madunduka yupi mzuri? Asas ya Djibouti na Simba yupi mzuri?
Asasi mzuri, asasi mzuri.
Tupe madini, tupe madini.
Asas ya Djibouti na Madunduka yupi mzuri?
Asasi mzuri. Asasi mzuri.
Tuambie Godi.
Na wao wameuza mechi.
Asasi mzuri.
Bwana.
Quality ndio iliyokuwa inaamua. Waelewe, wakae wajue. Kwenye nchi hakuna timu kama Yanga. Sasa namtaka Kisugu mniletee. Namtaka
Salamu zako kwa Ahmed Ally.
Jamani, mgeni rasmi ni vipi jamani?
salamu aende kwa mama akamwombe radhi. Aende kwa mama Samia. Huu uwanja umetengenezwa kwa bilioni 1. Huwezi ukasema umeleta KTV.